Saa hizi watu wamechukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali, wenyekiti, sijui wajumbe na vitu vingine, na tunajiandaa na uchaguzi ujao. Na mimi napaza sauti kama kiongozi wa dini, sisi hatuingilii siasa, si kazi yetu ni kuelimisha tu. Tunatoa elimu ya uraia, elimu ya haki ya binadamu na wajibu wake wa kutimiza. Kumbe wanangu wapendwa, waamini wa parokia yetu, wale mliojiandikisha mjitokeze kupiga kura, mchague viongozi. Lakini mnapochagua viongozi hao, jihadharini sasa na waandishi. Msichague viongozi ambao watakuja kujali matumbo yao tu. Msichague viongozi ambao watakuwa ni wabinafsi tu. Msichague viongozi ambao watasahau kwao. Msichague viongozi ambao wenyewe watapenda kusalimiwa masokoni na kuvaa nguo ndefu kama hawa waandishi. Jihadharini nao. Kumbe wanangu, mchague mtu anayefaa, mtu mwenye hofu ya Mungu, mtu anayejali haki za watu. Huyo ndio mkamchague, mkampigie kura bila kujali anatoka dini gani, kabila gani. Mchagueni mtu ambaye atafaa kuliongoza taifa hili, kuongoza watu wa Mungu. Kumbe mliojiandikisha mjitahidi kufanya uchaguzi, mpige kura. Na mwakani ambao mjiandikisha kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, mjitokeze kwenye uchaguzi mkuu na mchague viongozi, huku mkijihadhari na waandishi, mchague viongozi wanaofaa. Hawa waandishi ni watu wa namna gani? Ni watu waliojaa kiburi, ni watu waliojiona wanajua mambo mengi kuliko wengine. Hawa waandishi ni watu waliojiona wao wamejitosheleza. Hawa waandishi ni watu ambao hawasikilizi hata maagizo ya wakubwa wao. Hawa waandishi ni watu wale ambao hawalisikii hata neno la Mungu, hata wanaambiwa mara kadhaa hawabadiliki. Hawa waandishi hata wakisikia tangazo wametangaza mkubwa yoyote juu yao, wanaona wao haliwahusu. Hawa waandishi baadhi yao au tuseme wote walikuwa na sifa ya uongozi katika jamii ya Wayahudi. Ni kundi la viongozi walioweza kuongoza, viongozi waliojali maslahi yao binafsi. Hao waandishi. Tusimame imara katika imani.